Mwaka 2019. Mbeya mwaka 2019. Asante sana wewe ambaye unaendelea kututazama kutokea hapa kituoni kanisa la Waadventista wa Sabato Ikulu, lakini na wewe ambaye uko mbali huko unaendelea kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba tuko katika miisho ya mikutano yetu ya Tumekaribia Nyumbani, na leo tunaendelea na vipindi kama ilivyo ada. Kumbuka ya kwamba tuna vipindi vitatu. Tuna kipindi cha ujasiriamali ambacho kinaletwa na Mama Tuli Msiani, lakini pia tuna kipindi cha ndoa na familia kinacholetwa kwetu na Mchungaji Ndigani Ngondo, na mwisho tunahitimisha na kipindi cha hotuba kuu, yani mahubiri kutoka katika neno la Mungu Biblia, ambacho kinakuja kwetu kupitia Mchungaji Kenani Abraham Mwasomola. Na siku ya leo tumebarikiwa, tutakuwa na uimbaji kupitia kwaya zetu, lakini miongoni mwa kwaya ambazo tutakuwa nazo ni kwaya kutokea shule yetu ya MAPS, Mbeya Adventist Primary School. Na kumbuka ya kwamba hawa pia ni wadhamini wanaotuendeshea mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani. Lakini kipekee pia tuwashukuru kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini pia chama cha ATAPE Nyanda za Juu Kusini, bila kusahau shule zetu ambazo nimesema mojawapo MAPS, lakini pia tunayo shule ya MAS. Hii ni shule ya sekondari Mbeya Adventist Secondary School. Na leo tutakuwa na vipindi vitatu kama nilivyosema. Kipindi cha ujasiriamali atakuja kwetu Mama Tuli Msiani, na kabla mama huyu hajafika mahali hapa, atakuja kijana kutokea shule hii ya MAPS, Mbeya Adventist Primary School, anayeitwa Joel Jacobo Omolo. Atakuja kwa ajili ya ombi la ufunguzi, na mara baada ya ombi hili la ufunguzi, kwaya itakuja kutokea kule Igurusi, ambayo inakuja na wimbo usemao mara ngapi umesumbuka. Nikusia kwamba ubaki nasi ili uendelee kubarikiwa. Amina.
Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Asante Baba Mtakatifu uliye juu mbinguni, tunasema asante kwa wema na fadhili zako ulizotupatia toka asubuhi mpaka hivi sasa. Baba, utusamee kwa makosa tuliyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako, utuhurumie na utusamee. Hivi sasa Baba, tunaenda kuanza vipindi vyetu, utulinde, utuongoze na utusaidie, vipindi vikawabariki kila mmoja, na siku ya mwisho utakapokuja wote tuwe pamoja tukiwa tunakulaki kwenda mbinguni. Sina mengi ya kuomba ila ni haya machache, kwani nimeomba ni katika jina la Yesu, amina.
Mara ngapi umesumbuka na ya dunia, umezunguka huku na kule bila msaada. Vyote unavyovitegemea vyote havitadumu, tegemea nguvu kutoka juu. Mara ngapi umesumbuka na ya dunia, umezunguka huku na kule bila msaada. Vyote unavyovitegemea vyote havitadumu, tegemea nguvu kutoka juu. Kama bado wahangaikia ya Alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote. Kama bado wahangaikia ya kesho, alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote. Kuna nuru kwa wale wote wasumbukao, wakielekeza fikra zao kwake Mungu, kwani yeye hukumbatia wanaomtegemea, daima siku zote huwalinda. Kuna nuru kwa wale wote wasumbukao, wakielekeza fikra zao kwake Mungu, kwani yeye hukumbatia wanaomtegemea, daima siku zote huwalinda. Kama bado wahangaikia ya kesho, alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote. Kama bado wahangaikia ya kesho, alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote. Kama bado wahangaikia ya kesho, alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote. Kama bado wahangaikia ya kesho, alisema, tazama ndege juu angani, hawapandi wala wavuni, lakini Mungu alisha wote.
Mbeya 2019. Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Asante sana. Tunaendelea na kipindi chetu cha ujasiriamali. Leo ndio siku ya mwisho. Kwa hiyo leo na furaha sana kwamba tumeweza kwenda kwa siku hizi 21 na Mungu ametusaidia. Sasa leo tutaongelea kwa ujumla kuhusu hii mikutano. Hii mikutano tunayoifanya. Hii mikutano mara nyingi tunakuwa tunafanya na watu wanakuwa na uoga kwamba hii mikutano bei ni kubwa na huenda tusimudu, inakuwa shida. Hasa mimi nataka leo niwaambie siri. Mtu yeyote anayenisikiliza mahali popote, niwaambieni siri. Kwanza niwashukuru media zote ambazo zimeweza kutusupport katika huu mkutano. Maana huo ndio ujasiriamali wenyewe. Kwa hiyo watu wote, vyombo vyote ambavyo vimetusaidia, Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Lakini vile vile niweze kuambia kwamba kutokana na uzoefu wa kuuliza maswali na kufanya mambo mbalimbali na hivi vyombo vya habari, nikaja kugundua kwamba hii mikutano inaweza kurushwa uwanjani, inaweza kurushwa shuleni, inaweza kurushwa hata kwenye matenti kama haya. Kwa hiyo hiyo ni ya kuelewa. Lakini vile vile hii mikutano inaweza ikarushwa vijijini, inaweza ikarushwa mijini. Kwa sababu sio lazima tutegemee umeme wa TANESCO. Kwa hiyo hata unaweza ukabeba jenereta lako ukaenda kufanya mahubiri. Kwa hiyo nataka kuwaasa makanisa mbalimbali, kanda mbalimbali, conference mbalimbali, tuweze kufanya hii mikutano. Kwa ujumla wake mambo yote, huu mkutano jamani umekuwa wa bei nafuu sana. Umekuwa na bei nafuu kiasi cha kwamba yani shughuli zote kwa ujumla na vyombo vyote ambavyo vilikuwa hapa haijafikia milioni 25. Kwa hiyo kwa mtu mmoja unaweza kuamua kwamba kwa mwaka huu nitafanya kazi ya Mungu ya kueneza Injili na ukaweza. Au mnaweza mkajiunganisha watu watano mkafanya hiyo kitu, au kanisa moja mnaweza kufanya hicho kitu. Kwa hiyo mimi nikiwa kama mjasiriamali nikafurahi sana kuona kwamba hii ni fursa. Hii ni fursa sasa ya kufanya mikutano mingi tunavyoweza, kwa sababu bei zimekuwa nafuu na sehemu nazo zimekuwa na unafuu. Hamna tena masharti mbalimbali ya kusema labda kitu kiwe hivi, labda nyumba iwe hivi au hivi. Hamna. Hata ukiwa uwanjani utafanya hii mikutano. Halafu jambo lingine ni kwamba watu tumekuwa na uoga wa bila sababu au kwa kutokujua, kwa kutokuwa na taarifa. Unaweza ukawa unaona hasa sijui nitaweza kuweza kuwaweka watu wangapi, lakini unakuta watu ni wachache tu. Watu wanne watatosha, watu watano watatosha. Kwa hiyo unaweza ukawachukua watu na ukaweza kujimudu kuwashughulikia. Alafu jambo lingine ni kwamba tulikuwa na uoga mwingi kwamba labda litatakiwa jukwaa special. Hapana, ndo kama hivyo tumeambiwa popote pale, hata katika uwanja hakuna jukwaa lolote, mahubiri yatapigwa. Unaweza ukaona kwamba labda kutatakiwa vitu ambavyo hatuna, nayo hiyo haipo. Kitu chochote yani ulicho nacho unaweza ukafanya huu mkutano. Lakini jambo lingine la kufurahisha ni kwamba sisi jamii yetu tulioandaa huu mkutano tuna viongozi Tanzania nzima. Kwa hiyo huwezi ukaona kwamba hasa mimi niko ukanda wa kaskazini labda itakuwa gharama. Huko huko utawakuta wanenaji, utawakuta mapasta, utawakuta watu wa ujasiriamali, utawakuta watu wa afya, utawakuta watu wa masomo ya afya, masomo ya ndoa au ya familia. Kwa hiyo hilo nalo tuweze kulikumbuka kwamba kila sehemu Mungu ameweka watu wake. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuogopa kumtoa mtu Bukoba kuja Mbeya, wakati Mbeya tunazo rasilimali. Na ndio maana tukiwa kama wajasiriamali tuwe tunaelewa kuangalia hapa hapa pana nini, nisiangalie kule. Unapoangalia kule unapoteza lulu nyingi hapa zinakupita, lakini unapoangalia pale ulipo ndo hapo unapoanza kazi. Kwa hiyo mimi ni waasi kwamba kanda zote mna watu wa kufanya kazi na uwezo mnao. Kwa hiyo tuingie shambani tukafanye kazi ya Mungu kwa bidii. Halafu jambo lingine ni kwamba Unapokuwa mtu wa kuogopa, tumejifunza kwenye ujasiriamali kwamba tusiogope, tusiogope kitu chochote, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hiyo unapofanya jambo lolote ambalo unalifanya na unamtegemea Mungu kikweli, usiogope, kwa sababu Mungu atakulinda. Na tuwe watu wa kuthubutu, tusiwe watu wa kuogopa. Kama vile Southern Highland Conference tumethubutu na Mungu akatusaidia. Kwa hiyo watu wengine wote mtaweza. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kupiga hatua. Haya masomo ambayo tumejifunza kwa muda wa siku 21 yasiishie hapa, ila tuwashe mishumaa iendelee, iambukize conference zingine hata nje ya nchi, napo itakuwa ni jambo jema, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Baba mmoja. Sisi wote ni watoto wa Mungu aliye mbinguni. Kwa hiyo tuweze kujifunza namna ya kusaidiana, kushirikiana na kushikamana kwa kufanya kazi ya Mungu. Maisha yetu yatakuwa mazuri, maisha ya watu wengine yatakuwa mazuri, lakini vile vile tutampendeza Mungu. Mambo mengine tuweze kuacha. Kuna zile tulisema mambo ya desturi ambazo sio nzuri, mila potofu. Lakini sio mila tu, hata mambo mengine ambayo tunafanya, tusipande tu kusema wenzetu walifanya hivi. We jipime ulivyofanya. Lakini ukisema hiki akifanyagu hivyo, na nani? Nani kaweka sheria? Hapana, hakuna aliyeweka sheria. Kwa hiyo watu tujiongeze, tufanye kazi kwa kuona kwamba uhitaji upo na uwezo tunao, tufanye kazi. Kwa hiyo hilo ndo nataka kuwaasi watu wote mnaonisikiliza huko Mtwara, huko Geita, huko Kigoma au wapi. Hili jambo sasa tumewasha moto Southern Highland. Nyie wote anzeni kuwasha moto, anzeni kuwasha mishumaa yenu na moto umulike, umulike hata nje ya Tanzania. Mungu ataweza kufurahi sana. Jambo lingine ambalo nataka kuwakumbusha na kuachia jioni hii ya leo, jamani, tukumbuke kwamba kitu ambacho kimetufanya tuwe na maisha magumu ni kukosa uaminifu na uadilifu. Kukosa uaminifu na uadilifu katika kazi zetu, katika familia zetu na katika kila kitu. Kwa sababu tumekosa huo uaminifu na uadilifu, ndio maana tumekuwa na shida. Mimi ningeomba kila mtu aliyesikiliza haya masomo, kuanzia masomo ya ujasiriamali, kuanzia masomo ya kaya na familia, kuanzia masomo ya kiroho, tuweze kuchukua kitu kimoja cha kwamba Mungu anatutaka tuwe watu waaminifu. Tuwe waaminifu katika ndoa zetu, tuwe waaminifu makazini kwetu, kwa sababu tungekuwa waaminifu makazini, mambo mengi yasingekuwepo, kusingekuwa na rushwa, kusingekuwa na kitu chochote. Watu tungefanya mambo, tungefanya kazi vizuri na tungekuwa na maisha mazuri. Lakini kwa sababu uaminifu unakosekana, na unakosekana kuanzia nyumbani, ndio maana nyumbani ni shida, makazini ni shida, makanisani ni shida. Lakini sasa mimi na wewe tuweze kujua, tumrudie Mungu, tuweze kutubu, tuendelee na maisha kama Mungu alivyotukusudia. Kwa sababu Mungu alikusudia kumuumba mwanadamu kwa mfano wake, aishi duniani, atawale, na akishatawala aweze kuwa mtu mwenye raha na mwenye amani, na awe kiongozi mzuri. Hayo ndio matamanio ya Mungu wetu. Lakini vile vile ukiangalia kwenye ujasiriamali kunaongea mambo hayo hayo. Ukiangalia kwenye kaya na familia kunaongelea mambo hayo hayo. Ukiangalia kwenye Hubiri Kuu kunaongelea mambo hayo hayo. Kwa hiyo tuweze kujua, tujifunze na tuenende sawasawa na Mungu anavyopenda. Niwakumbushe kuhusu mila potofu. Tuanze kujitathmini, tuanze kuona kwamba hiki kitu jamani, tuachane nacho, imefika mwisho, sasa tuanze upya, Tufungue ukurasa mpya, tuendelee na maisha. Kama mtu anaumwa, kama jirani yako anaumwa, shangazi yako anaumwa, mpatie upendo wako wote, mpatie mali. Yaani mtu kiuza kitu kwa sababu ndugu yako anaumwa, mimi nitakusifu na Mungu atafurahi. Lakini unapouza kitu kwa sababu ya maiti, inakuwa haina maana. Kwa hiyo hivi vitu tuweze kuvipambanua. Ukweli ubaki ukweli, uongo ubaki uongo. Lakini tukijichanganya, ukweli tukauweka uongo na uongo tukauweka ukweli, ndio maana tunafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo tupendane, ule upendo wa kweli. Unapomwona mwenzako ana shida, msaidie, msaidie kwa moyo wako wote na Mungu atakubariki. Lakini pale unapoona kwamba sasa imeshindikana, mtu amepumzika, basi lia, nyamaza, endelea na maisha. Ila usifanye vituko ambavyo havina maana, havisaidii chochote. Tukija kwenye harusi za watoto wetu, nao watoto wetu tunawapenda sana. Tuwafikirie kuwa na maisha mazuri, maisha endelevu. Tusiwafikirie maisha ya siku hii moja, inakuwa haina maana. Lakini tuwafikirie maisha yote kwamba sasa kama binti yangu ameanza na hivi, ngoja nimsaidie angalau anyanyuke, anapoanza maisha anzie sehemu nyingine. Isiwe tu siku moja piu afu anarudi tena chini. Hiyo nayo haina maana yoyote. Tujaribu kuifikiria sana. Jambo lingine ambalo tumeongea ni kwamba tusiwe wavivu jamani. Watu wote tuliojifunza hapa tusiwe wavivu. Tuanze kubadilika. Biashara hizo hizo tulizo nazo tufanye mabadiliko. Tufanye mabadiliko ya masaa ya kufanya kazi. Na katika masaa ya kufanya kazi uhakikishe kabisa kwamba kweli unadhamiria kufanya kazi. Sio tu unasema ngoja tu nikawepo ofisini, si walisema sijui walitufundisha, ngoja tu nikakae kwenye kiti nionekane. Hapana, inabidi kichwa kifikirie kwamba hivi sasa niko hapa, ngoja nijitahidi nifikie hapa. Tuweke malengo, malengo ya siku, malengo ya wiki, malengo ya mwezi, malengo ya mwaka, malengo ya miaka 5. Baadaye hata tukajifunza kwamba hata tujiandae kwa malengo ya uzeeni, kwa sababu mchungaji alituambia jana kwamba yale mambo unayofanya ujanani yatakukuta hadi uzeeni. Kwa hiyo kama kwenye ujana wako ulitumia vizuri nguvu zako, ukaweka rasilimali zako, ukafanya vizuri, uzeeni utakuwa na raha. Lakini kama ulijisahau, baadaye imefika uzeeni ndio unaanza kukumbuka, ndio hapo unakuwa na msongo, unakuwa unashindwa. Jambo lingine jamani, tukumbuke kusoma vitabu. Tukumbuke kusoma vitabu. Siri nyingi ziko kwenye vitabu. Kwa hiyo tusiwe wavivu. Unapopata muda wa kupumzika, chukua kitabu chako usome. Soma hata kama ni sura moja au sura mbili. Tafakari, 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 afu itakusaidia. Yaani soma vitabu vya namna mbalimbali. Soma vitabu vya kiroho, soma vitabu vya kiuchumi, soma vitabu vya kijamii. Yaani vyote ni vizuri kwako, kwa sababu tunaishi katika jamii, tunatakiwa kujua. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasoma vitabu, vitatuonyesha mambo mbalimbali, afu tutaona ni wapi tunakosea, ni wapi tunatakiwa kuweka mkazo zaidi. Jambo lingine ambalo jana kuna vijana hapa waligusia, wazazi tuwapende watoto wetu, lakini tusiwadekeze, tusiwaharibu, kwa sababu tutakavyofikiria tunawapenda, kumbe tunawapoteza. Kwa hiyo katika kupenda kwetu tuweze kujua namna ya kuwapenda watoto wetu. Na vile vile wazazi tuweze kuonyesha mfano ulio mwema kwa watoto. Hata si watoto tu tuliowazaa, sio watoto wale tuliowazaa, hata katika jamii, hata katika makanisa yetu, hata katika vijiji vyetu tunavyoishi, tuweze kuwa na mfano mzuri. Kwa sababu mara nyingine mtoto unamuonya na kuambia na fulani je, na fulani je, kwa hiyo unabaki una cha kusema, unabaki tu umesononeka. Kwa hiyo wazazi, watu wazima, tuweze kuwa na mifano mizuri kwa Kwa watoto. Tuweze kuonyesha mifano mizuri kwa watoto wetu, tuweze kuenenda sawasawa ndani ya familia, hiyo inaweza ikatusaidia. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme niwatakie maisha mema, niwatakie afya njema, niwatakie furaha na amani katika maisha yenu. Na cha mwisho niwatakie kwamba kila mtu aweze kuwa na rafiki wa pekee ambaye hawezi kukuacha na ushikamane naye, ambaye ndiyo Mungu wetu tunayemwabudu. Achana na wengine wote, lakini usimwache Mungu, kwa sababu hatakuacha hata siku moja, na atakuwa utaambatana naye mpaka mwisho. Kwa hiyo hivyo ndivyo navyowatakia, na Mungu awe nanyi, na tufumbe macho tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi. Tazama Baba, tumejifunza mambo mengi, lakini tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutukumbusha kila wakati tunapokuwa tunakaa, tuweze kukumbuka upendo wako na tuweze kukumbuka maagizo yako na tuenende sawasawa na maagizo yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amina.
Mbeya mwaka 2019. Mbeya mwaka 2019. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambavyo anaendelea kutupigania tunapohitimisha mikutano yetu hii ya Tumekaribia Nyumbani. Kumbuka ya kwamba ulikuwa na somo zuri la ujasiriamali kupitia mama yetu Tuli Musiani. Wangapi wamebarikiwa kituoni kwetu hapa? Mbarikiwe sana. Naona kundi kubwa la watu wanainua mikono. Sasa niwalete kwenu wale ambao wanaendelea kututumia taarifa kupitia nambari zetu za simu 0620 56 58 37. Tunashukuru kutokea kule Hanihani Igunga, Nehemia Samuel anasema tunabarikiwa na mkutano, somo la kaya na familia linanibariki sana binafsi, Bwana awabariki. Na sisi tunasema amina. Lakini Lamadi kanisani Simiyu, Mwalimu Lugata anasema mahudhurio ni wastani wa watu 78, waliojitoa hadi sasa ni watu 6. Mbarikiwe sana. Jamani, tunasemaje? Natamani kusikia ninaposema watu wamejitoa na nyinyi mnapiga sauti kubwa ya kusema amina. Jamani, tunasemaje hapo? Lakini Isengwa kule Meatu Simiyu wanasema kwamba tunawapata tangu yaanze mahubiri, mtu mmoja amejitoa. Lakini Mlima Nuru SDA Church, Elia Philip anasema tunawapata vizuri kabisa na watu 4 tayari wamekwisha kujitoa kwa ubatizo wako. Fundi mitambo. Ubarikiwe sana fundi mitambo kutokea hapo Mlima Nuru SDA Church, ubarikiwe sana. Lakini Isaka kule Kahama, Celestine Mugendi anasema tumekuwa na wageni tukiangalia na watu watatu wamejitoa kubatizwa Sabato ijayo. Nafikiri ni Sabato ambayo sasa tunakwenda. Lakini pia anasema pia baba mmoja amejitoa kubatizwa pamoja na mke wake. Jamani, tunasemaje? Hii familia sasa imeamua kujiunga na kundi kubwa la wasafiri ambao wanaelekea mbinguni. Tumekaribia nyumbani. Mbarikiwe sana hapo. Lakini Busega Simiyu, Juliana na Kinya Mikoma anasema watu zaidi ya 20 wanahudhuria na mmoja amejitoa kwa ajili ya ubatizo. Watu wanajitoa sana. Tunasemaje? Hey, basi tubarikiwe. Kumbuka ya kwamba sasa tunakwenda kwenye kipindi kingine. Hiki ni kipindi cha ndoa na familia, na kumbuka ya kwamba anayetuletea mafundisho haya ya ndoa na familia ni mchungaji Ndigani Ngondo, na leo anakuja na somo zuri linalosema wajane na wagane. Unaweza ukajua kwamba mjane ni mtu gani? Ni mtu ambaye amefiwa na mume, lakini mgane ni mtu ambaye amefiwa na nani? Na mke.
Kwa hivyo tutakaa tusikilize somo hili, lakini kabla ya hapo atakuja Esther Elikunda. Esther Elikunda huyu ni miongoni mwa walezi wa watoto wetu wa shule hii ya Mbeya Adventist Primary School. Anakuja kwa ajili ya ombi la ufunguzi, na mara baada ya hapo watakuja vijana kutokea kule Kibena. Kumbuka Kibena ni Njombe kule, safari ndefu kidogo, vijana wako hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na wanakuja na wimbo mzuri unaosema wafu wako wapi? Ni swali, nao watatupatia jibu kupitia wimbo wao. Barikiwa unapoendelea kubaki nasi.
Tusimame tuombe. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni, asante kwa upendo wako. Tunashukuru kwa sababu umeweza kuwa pamoja nasi. Yesu mwema, tunakualika katika kipindi kizuri cha Kaya na Familia. Mbariki pasta wetu ambaye anaenda kutoa somo hili, kamtie nguvu na umsaidie hata mwisho wa somo hili. Tuseme nini? Tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ya machache ni katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Wafu wako wapi? Ni swali ninajiuliza kila kunapopambazuka. Je, wanahubiri Injili huko waliko? Je, wanamwimbia Mungu huko waliko? Huo wote ni ubatili wa mataifa. Watu wengine wanasema wafu wao wanaishi tena, wanaishi huko mbinguni naye Mwokozi. Wamelala, hawajui jambo lolote, wanasubiria ufufuo Yesu atakapo waamsha. Mwili hurudia mavumbi, pumzi humrudia Mungu. Watu wengine wanasema wafu wao watuombea, pia wengine wanasema wanaishi huko waliko. Hapana, hapana, hawajui jambo lolote. Hapana, hapana, wanasubiri ufufuo. Tulo hai tunajua ya kwamba tutakufa siku yetu ikifika kwetu. Wafu wao wala hawajui neno lolote, na kumbukumbu lao lote limesahauliwa kwao. Hawawezi wasiliana na tulio hai wote. Pia wengine wanasema roho zao zinaishi tena, zinaishi huko mbinguni naye Mwokozi, zikituombea sisi tulio duniani. Wanasubiria parapanda Yesu ajapo mara ya pili. Mwili hurudia mavumbi, pumzi humrudia Mungu. Watu wengine wanasema wafu wao watuombea, pia wengine wanasema wanaishi huko waliko. Hapana, hapana,
Mbeya 2019. Tumekaribia nyumbani. Karibuni tena katika kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza cha ujasiriamali cha Mama Tuli. Tunaingia katika kipindi chetu cha mwisho kabisa siku ya leo. Leo tutajifunza habari za wajane na wagane. Lakini kabla ya yote nitawaalika tujikumbushe kwa muhtasari mfupi kabisa, hata kwa dakika chache, yale ambayo tumejifunza katika mkutano yetu hii. Katika mkutano yetu hii tulikuwa na somo letu ambalo lilikuwa linapatikana katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 fungu la 4, lilikuwa fungu letu kuu. Lakini pia tumejifunza mwanzo wa ndoa. Tumeona jinsi ndoa ilivyoanzishwa na Mwenyezi Mungu, tumeona jinsi mwanamke alivyoumbwa, tumeona jinsi dhambi ilivyoingia na jinsi Mungu alivyotenganisha madaraka kwenye ndoa. Tuliona jinsi ambavyo Mungu aliagiza wanaume wote, haijalishi uwe katika hali gani, uwe umesoma hujasoma, lazima uzingatie maelekezo na sheria za Mwenyezi Mungu juu ya kuishi na mke wako. Na tuliangalia kwamba swala hili ni la muhimu. Ikiwa utaishi na kinyume na Mungu anavyoagiza, hutauona uzima wa milele. Na tulijifunza Biblia ikaiza kwamba wanaume wote wakae na wake zao kwa akili na kuwapenda kama miili yao wenyewe. Na tukajifunza kwamba mtu anayempenda mke wake hawezi kumfanyia ubaya na hawezi kumfanyia ukatili wa aina yoyote ile. Na hivi wanaume wenzangu, wale ambao tunawafanyia ukatili wake zetu, tuweze kuwa makini, inawezekana tusiuone uzima wa milele. Na Biblia ikatuambia wazi kwamba watu wanaofanya maisha hayo ya wake zao kuwa ya ukatili na udikteta, Mungu hasikii maombi yao. Kwa hiyo Mungu hasikii maombi yao. Ni kama vipagani tu fulani vinavyomsingizia Mungu kwamba ni watu wake. Lazima wafanye matengenezo na toba. Na Mungu tulijifunza hayo katika maisha yetu. Lakini tukaangalia wanawake jinsi ambavyo wanahitaji kuwatii waume zao kama Kristo ambavyo kanisa linamtii Kristo. Lakini tukaona jinsi ambavyo akina mama wanao uwezo mkubwa wa kuandaa ndoa zao au kujenga ndoa zao au kubomoa ndoa zao. Na Biblia ikawa na maelezo mengi kwamba wanahitaji kuwatii waume zao kulingana si kama wanavyotaka wenyewe, lakini kama Mwenyezi Mungu alivyoelekeza. Na tukaangalia wapo wanawake ambao wananyanyasa waume zao, si wanaume tu wanaonyanyasa wanawake. Wapo wanawake ambao wananyanyasa waume zao. Mama ambao umekuwa ukinisikiliza, msikilizaji na mtazamaji, ikiwa uko hivi, muombe Mungu akusaidie, maana hutauona uzima wa milele. Lakini poleni wanaume wale ambao huenda mume wako ndiye amekuwa kajogoo kadogo humo ndani, na kwa sababu unahitaji kwenda mbinguni, usigombane naye. Ukigombana naye mbingu hutaiona. Unaweza ukajikaza, nitamnyosha. Ni kweli utamnyosha, lakini utaukosa uzima wa milele. Omba Mungu akusaidie. Ndio maana Biblia imesema tukae nao kwa akili. Niliwaambia akili yenyewe sio ile ya kwenda vyuo vikuu, ni akili ya uchaji wa Mwenyezi Mungu. Lakini kadri tulipoendelea tukajikumbusha adui mbaya katika ndoa ambaye ndiye ameharibu ndoa nyingi kabisa, ni kukosa uaminifu kwa wanandoa wote au mmojawapo, na adui huyo ni uzinzi. Na nilichukua siku mbili kufundisha adui huyu ili asitawale ndoa zetu. Wapo wanaume ambao ni wazinzi, hawariziki na wake zao, na wapo wanawake ambao ni wazinzi, hawariziki na waume zao. Ikiwa hawatatubu hawatauona uzima wa milele. Ni neno la Mwenyezi Mungu tuelekeza. Tukaona kwamba adui wa pili tulijifunza kwamba ni pesa, kwamba pesa ni baraka lakini zimekuwa adui katika ndoa. Lakini tukaangalia pia wazazi. Wazazi ni baraka lakini wamekuwa maadui, usipoangalia wanaweza kuharibu ndoa yako. Tukajifunza pia namna ya kuishi na watoto wetu katika maisha yetu, namna ambavyo tunahitaji kuwajali. Na mtu mmoja akaniuliza swali kwamba ikiwa watoto wakageuka, kuona maana mchungaji tusiwajali. Nilifundisha kwamba watoto wanaweza kufanya lolote lile, kama ambavyo tulijifunza habari za Adamu na watoto wake, mmoja wapo anaua mwenzake. Tulijifunza habari za Yakobo na watoto wake, wakamdanganya baba yao kabisa. Wamemuuza mdogo wao na wakachukua nguo yake, wakamwambia kwamba tumekuta damu mahali fulani na nguo hii vipande, inawezekana. Baba akasema naamini ni mtoto wangu ameliwa, kumbe waongo kabisa. Kwa nikasema mzazi uwe tayari kulipokea, maana unavyoweza ukazani unajua, wao wanajua zaidi yako. Kwa lazima ukubali, lakini tuwapende, kuwaombea siku zote za maisha yao ili waweze kuishi salama. Lakini pia tukajifunza kwamba vijana wetu, nikachukua kama siku mbili kuwakumbusha vijana kwamba kijana, maandalizi ya kuwa na maisha mema, kuwa baba mwema na kuwa mama mwema unayaandaa katika maisha ya ujana. Ukiuchezea ujana utalia uzeeni. Na tukajifunza kwamba Mungu anahitaji vijana waaminifu, wale ambao wanajitoa. Na nikamwambia vijana, msichezee maisha yenu ya ujana, na hasa mnapotafuta uchumba, omba Mungu akusaidie. Na niwaambia kwenye uchumba msianze kuchezea ukawa ndio wakati wa kufanya ngono. Ngono tunafanya kwenye ndoa, sio kwenye uchumba. Kwa niliwafundisha na niliwaelekeza vijana tuzingatie hayo. Lakini basi hebu niwakaribishe leo, maana tunamaliza mkutano wetu ili mada yetu pia angalau tufikie mahali mada ya leo, wajane na wagane. Mjane Ni mwanamke aliyefiwa na mume, na mgane ni mwanaume pia aliyefiwa na mume. Kuwa mjane au mgane ni sehemu katika maisha haya. Ni vizuri ufahamu. Yaani wale ambao wamefiwa ni wagane na wajane ni sehemu ya maisha haya tunayoishi. Maana Yesu mwenyewe aliwaambia ulimwenguni mnao ziki lakini jipeni moyo. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha. Na ndio maana wote tuliooana ambao tuko hai, yani kama ni baba, ni kweli hamuna anayejua, lakini jue kwamba ni mama, kwamba siku moja naweza kubaki mgane au siku moja baba, siku moja naweza mama kubaki mjane. Maana hamtakufa wote siku moja. Ni wachache waliokufa siku moja. Wanakutana labda na ajali, baba na mama wanakufa. Mimi nadhani hao binafsi naweza kuwapongeza kwa sababu hawajamchia mtu yeyote lawama. Hao unaweza kuwapongeza ingawa hakuna anayependa. Lakini sisi tulioana kwenye ndoa, elewa tu kwamba siku moja utabaki mjane mama. Na bahati nzuri wanaume ndio tunakufa haraka. Kwa hiyo mama, kama unaishi na mume, endelea kumtendea mema kabla hujabaki mjane, maana ni mjane mtarajiwa. Hakikisha unatenda vizuri, maana bado utakuja kuanza kulia kumbe ukumtendea vema alafu ameshakufa amekuacha. Na bahati nzuri simpate mwingine wa kuishi naye mpaka unamaliza historia yako ya maisha. Usimlaumu Mungu kwamba kwa nini Mungu umefanya haya amenikuta. Msikilizaji na mtazamaji, usimlaumu Mungu. Mungu ndiye aliacha haya yawepo kama sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo wewe unayeishi umefiwa mume au mke ni sehemu ya maisha. Na nitawapa visa vichache kwamba linapotokea jambo kama hilo. Hebu niwape kisa kimoja, ingawa hiki sio cha mwanaume na mwanamke, lakini napenda kisa cha Martha na Mariam. Martha na Mariam walipofiwa na kaka yao Lazaro, walikuwa kwanza wamemtuma Yesu kijana kwenda kumfuata Yesu huko anakofanya kazi. Akaenda kumkuta kwamba wamenituma Martha na Mariam, kaka yao Lazaro anaumwa, wanaomba uende umuponye. Yesu hakwenda. Na Yesu akamwambia ugonjwa wake sio wa mauti. Alafu siku inayofuata kaka yao akafa. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Umetuma habari kwa Yesu, Yesu amesema ugonjwa sio wa mauti, alafu kaka yake amekufa, ungefanyaje? Ungeendelea kumwamini Yesu huyu? Alafu Yesu anakuja baada ya siku 4. Martha na Mariam anamuona Yesu anakuja. Mimi nadhani huenda ningekuwa mimi na wewe tungemuuliza, yule mtu tuliyemtuma ni wewe ulimwambia ugonjwa sio wa mauti kabla hujafanya lolote? Lakini Martha na Mariam wakamuuliza Bwana, katika kitabu cha Yohana 11 fungu la 21. Martha akamwambia kwamba Bwana, kama ungelikuwepo kaka yetu asingekufa. Yaani hamlaumu, usimlaumu Mungu. Hakumlaumu. Na Martha naye alipokuja, Mariam naye alipokuja, naye akatamka maneno yale yale. Lakini Yesu akamwambia, msiwe mimi ndimi uzima na ufufuo, kaka yenu atafufuka. Wakasema tunafahamu atafufuka siku ya mwisho, ila kama ungekuwepo hiki kifo kisingemkuta. Kwa hiyo hata sisi kifo ikimkuta mume au mke mmojawapo kati ya sisi wanandoa, jua kwamba ni sehemu yetu ya maisha. Kwa hiyo uwe tayari kulikubali na usimlaumu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu anajua kati ya wawili mmoja atatangulia. Kama ni baba atatangulia au ni mama atatangulia. Nadhani tukiwa tunaongea kwenye ndoa, huenda mnakuwa mnajadiliana kwamba mama, ungependa mimi nitangulie au wewe utangulie. Utakuwa unaona kama mama unamkandamiza sana, anaweza asiseme, lakini kimwambia sema ningeomba utangulie ili nipunguze matatizo unayonifanyia, ila hawezi kukuambia. Visa vya wajane ndani ya Biblia ina maelezo mengi ya wale ambao wamekutana na haya. Hebu tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 fungu la kwanza. Kulikuwa na mwanamke mmoja aliishi na mume wake, wakazaa watoto wawili, mume akamwacha kuwa mjane. Biblia inasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimulilia Elisha. Akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Usije ukafikiri kwamba eti kwa sababu unamcha Mungu hutakufa mwache mke. Hata kama unamcha Mungu unaweza ukafa ukamwacha mke na katoto kamoja, tutoto tuwili, tutoto tutatu, tutoto tuine, vyovyote itakavyokuwa. Na hata wengine unaweza ukafa siku ya harusi. Kwani nyie hamjaona? Yaani mnafungiwa harusi alafu mnarudi alafu mmoja anakufa njiani. Sasa huyu si tumuite mjane maana hata mume hajamjua. Sasa si tutamuita mjane, tutamwitaje? Lakini basi tutamwambia inatokea hivyo. Kwa hiyo huyu mama anasema mume wangu alikuwa mcha Mungu na unajua amekwisha kufa. Na alikwisha kufa akiwa amekopa deni. Hii ni mada nyingine pia ya kujifunza kwenye ndoa. Usikope deni bila kujua mtalipaje. Ilileta shida kwa mama huyu baada ya kuwa mjane. Lakini tunajifunza kwamba Elisha alimfanyia muujiza usiokuwa wa kawaida. Utasoma kisa hicho vizuri. Kwa hiyo hata ukiwa mcha Mungu unakufa tu, wala haina wasiwasi. Na usianze kuuliza kwa nini amekufa. Usimuulize Mungu. Wacha Mungu wanakufa, wazambi wanakufa, maana tuko kwenye dunia ya dhambi. Labda huu unaambia tu kwamba Mungu ningetangulia mimi, labda hapa naweza kukutanguliza, maana Mungu hakoseagi. Mume kufa. Kuna kisa kingine tena hapa, hebu tuangalie katika kitabu cha Luka sura ya 2 fungu la 36. Biblia inaeleza. Najaribu kuangalia wale ambao walipotelewa na wenzi kama sehemu ya maisha, ili sisi tulio kwenye ndoa inapotokea tufahamu, na hata kabla halijatokea hilo lazima tulifahamu. Hata kama Hatulipendi. Mimi sipendi we. Yaani nife. Rafiki yangu mmoja tulikuwa tunaongea asema roho, yaani mimi ningetamani angalau mimi ndio ni mke wangu ndiye atangulia. Nikitangulia mimi. Na walikuwa vijana vijana tu, baada asema nikisikia kwamba nataka kuolewa naweza kukata rufaa huko kaburini. Jinsi alivyokuwa anampenda mke wake, nikamwambia wewe hujui, unazungumza tu upumbavu wa kutokuelewa. Luka 2 fungu la 36 Biblia inasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Sikiliza kisa cha mama huyu. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Yaani huyu mama alipoolewa wakaishi vizuri wa Kristo, baada ya miaka 7 mume akafa. Mama akabaki anaishi peke yake. Na kuishi peke yako mume akifa au mke akifa ni mambo kawaida kabisa. Changamoto zipo kama zilivyo changamoto zingine. Huyu mama kaendelea. Kazi yake ilikuwa nini mayo? Ambayo mimi nawaasa wale ambao tumekutana na changamoto hiyo. Katika fungu la 37, naye ni mjane wa miaka 84. Sasa unaweza ukajumulisha na umri gani? Jumulisha ile 7 ya kuishi ya ndoa, jumulisha ya umri wake kabla hajaolewa, utapata majibu yake. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kwamba wa kumtegemea na kumtumaini ni Mungu. Napenda kutia moyo wewe ambaye uko hivi, endelea kumtegemea na kumtumaini Mungu katika maisha hayo. Bado Mungu yuko pamoja na wewe. Na Mungu hajakuacha. Na usije ukaendelea kulialia kila siku, kulialia kila Huyu mama alifahamu, alikaa na mume miaka 7 na baada ya miaka 7 mume akaondoka. Sasa wengine tumeshapita hiyo miaka 7 kwamba hata ikitokea na mshukuru Mwenyezi Mungu, maana mimi tarehe 3 mwezi unaokuja tutakuwa tunasherehekea na mke wangu miaka 31. Sasa hata nikifa kuna shida gani eti Pastor Kasiba? Pastor Kaniki nikifa saa hizi miaka 31. Sasa mama hata akiwa analia atakuwa anamsumbua Mungu. Miaka 31 atakuwa anamsumbua Mungu. Atakuwa anamsumbua. Sasa huyu miaka 7 mimi mwenzake 31, namshukuru Jehova kwa ajili ya hilo. Hata nikifa mama akiwa analialia sana, miaka ikipita atakuwa anasumbua watu. Kwa hiyo huyu mama miaka 7. Kwa hiyo wengine inaweza kuwa mwaka mmoja, miwili, mitatu, minne, 10, 15, 20, 30, 40 na kwenda juu. Lakini ufahamu kwamba muda mlionao kuna siku moja wenu atatangulia. Na anapotangulia mmoja katika maisha ya ndoa, usimlaumu Mwenyezi Mungu na wala usinungunike juu ya Mungu wetu wa mbinguni. Angalia habari za mama yake Yesu. Mama yake Yesu alikuwa mjane. Alipomzaa Yesu Kristo, mume wake hakuishi naye muda mrefu, Yusufu alikufa. Kwa yule mama kabaki mjane. Mama yake Yesu alimalizia maisha yake hapa duniani akiwa mjane. Yohana 19 fungu la 25 na 27. Kwa hiyo ujue kwamba kumbe nakupa visa hivi ili vikutie moyo wewe ambaye umekutana na hilo, ili ujue kwamba halijaanza kwako, lilikuwepo na litaendelea kuwepo. Lakini pia sisi ambao hayajatukuta, ili tufahamu kwamba tunaweza kukutana nayo. Biblia inazungumza hivi, na penye na nianzie fungu la 25, Yohana 19 fungu la 25 mpaka 27. Biblia ina maneno haya: Na penye msalaba wake Yesu, walikuwepo wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalena. Fungu la 26. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanamke aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao. Unajua huyu mama yake Yesu alikuwa anamtegemea Yesu, maana ni mjane, kwa Yesu ndiye alikuwa akimhudumia. Sasa Yesu amekufa na maliza kazi, akamtafuta mwanafunzi mmoja anaitwa Yohana ili amkabidhi mama kumtunza. Fungu la 27 linasema, kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Kuna mada nyingine ya kusaidia wazazi wetu na hasa wanapokuwa wamekutana na changamoto hizo. Hiyo sio mada yangu leo, lakini naomba nikuelekeze kwamba pia mama yake Yesu alikuwa mjane. Baada ya sasa unaweza ukajua ikiwa mama yake Yesu alimalizia maisha duniani mjane, sasa na wewe na mimi tutamlaumu hata Yesu hatujamzaa. Si unajua utakwenda kosea. Mama yake Yesu alirizika kabisa kuwa mjane, na Yesu ndiye alikuwa akimtunza na kumlea. Na ndio maana namkabidhi Yohana kwamba Yohana sasa anamaliza kazi na yuko msalabani. Ni miongoni mwa maneno 7 aliyoongea Yesu akiwa msalabani, la kumkumbuka mama. Na hapa pia tunapata mada kubwa kwamba Yesu alijali familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tukafikiri tunafundisha tu kienyeji yenyeji, ni kutoka kwa Yesu mwenyewe. Alijali mama na alijali familia vizuri. Anamwambia Yohana, hakikisha mama anaishi vizuri, mimi namaliza kazi naenda nyumbani. Kwa hiyo mwenyewe ndiye alimtunza Yesu. Lakini weka tumaini, wewe mjane au mgane au unaishi peke yake, maana kuna wengine pia wanaweza kuishi peke yao hawakufiwa kama akina Paulo na akina Yeremia, lakini bado wanaishi mtu mwenyewe na si tatizo. Kikubwa tuweka tumaini kwa Mungu. Katika Timotheo wa kwanza 5 fungu la 5, Biblia ina maneno haya. Timotheo ya kwanza sura ile ya 5, sikiliza fungu la 5. Biblia inasema hivi: Basi yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake. Nasoma Timotheo ya kwanza 5 fungu la 5. Yeye aliye mjane kweli kweli ameachwa peke yake, huyo amwekee Mungu tumaini lake. Bwana asifiwe sana. Mwekee Mungu tumaini. Naye hudumu katika maombi na sala mchana na usiku. Kwa hiyo kama umebaki, mwekee Mungu tumaini. Usoma Isaya anasema Mungu ndiye atakuwa mume wako, maana ndiye atalinda maisha yako na kila kitu, kama ambavyo tumeona wengine waliotangulia. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi ni mjane au ni mgane, mwekee Mungu tumaini. Peke yake ndiyo mtegemee, ishi maisha matakatifu. Baada ya maisha haya katika sayari hii, tunajiandaa kurudi nyumbani kama ujumbe wetu tunavyosema, tumekaribia nyumbani, yani makao ya mbinguni. Unapomwekea Mungu tumaini, haijalishi unapitia maisha gani. Maisha unayopitia ni sehemu. Biblia inaeleza habari za kisa cha mwanamke mmoja mjane alafu masikini. Unajua mama huyu alikuwa na sifa zote mbili. Ni mjane, yani hana mume, alafu ni masikini. Hii sio jambo zuri. Unajua unaweza kutakiwa uwe mjane alafu umeachiwa mali. Hapo unanungunika moja tu kwamba mume wangu amekufa, lakini mali huu, yani huwazi utakula nini. Huyu mama yeye alikuwa na shida. Ni mjane alafu ni masikini. Hata yule aliyemwendea Elisha. Sikiliza katika kitabu cha Luka 21 fungu la kwanza na la pili. Jinsi alivyomwekea Mungu tumaini katika maisha yake ya ujane lakini na umasikini, bado aliweka tumaini kwa Mungu wake wa mbinguni. Katika kitabu cha Luka 21 fungu la kwanza mpaka la tatu, Biblia inasema hivi: akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Huyu ni Yesu Kristo. Alikuwa amekaa karibu na ibada inapofanyika, amekaa karibu na sanduku la hazina, anaona watu wanavyoleta sadaka nyingi. Anasema akamwona mjane mmoja masikini akitia mule senti 2. Kwa nini ameamua? Ni masikini lakini ameamua kupeleka sadaka senti 2. Na Mungu hajui kwamba anapotema leta kwa kazi yangu, hajali we ni masikini, ili mradi unakula unaishi, lazima lete kwa kazi yake. Na mama huyu aliweka tumaini kwa Mungu, ndio maana alijua pamoja na vichache nilivyo navyo lazima nimpelekee Mwenyezi Mungu. Yeye hakujali, ana senti 2. Na waandishi mbalimbali wakielezea kisa hiki wanasema huyu mama wakati anakuja kwa ibada kwa kutoa sadaka alikuwa anaogopa watu wasimuone, yaani anajipenyeza kwa watu wasije wakamuona, maana na senti 2 ndizo anazileta hapa kwenye hazina. Ni mjane. Maana matajiri wangemuona kwamba mama, kwanza unatakiwa usaidiwe, alafu na wewe unaleta kwenye sanduku la hazina, nenda ukazitumie. Lakini mama alijua ameweka tumaini kwa Mungu. Ukiweka tumaini kwa Mungu huna shida, hata maisha haweje, bado utakuwa tayari kutoa mali yako kwa ajili ya Mungu, hata kama ni mjane maskini. Biblia inasema fungu la 3, akasema hakika nawaambia huyu mjane masikini, ni huyu ni Yesu mwenyewe. Mjane masikini, sio sifa nzuri hiyo. Ametia zaidi kuliko wote waliotia. Unaweza ukafikiria wale matajiri ambao walikuwa wanapiga panda siku hiyo wamefungiwa, yani mjane amefunga rekodi kutoa sadaka kuliko wote. Na ni Yesu anazungumza naye na tangu moyoni. Kwa nachotaka kusema hapa ni kwamba unapokuwa mjane au mgane au unayeishi, weka tumaini kwa Mungu wako wa mbinguni. Na unapoweka tumaini kwa Mungu, utamfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha. Ndio maana yake. Kwa hiyo mama alimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yake. Kila alichokitenda alimtanguliza Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kuwa mgane au mjane si tatizo la kukuzuia usione uzima wa milele, lakini ni kumwekea Mungu tumaini. Ukimwekea Mungu tumaini, bado Mungu yuko pamoja nawe. Haya mengine tunayokutana nayo katika sayari hii ni kwa sababu baada ya dhambi kuingia, lazima tuwe tayari kuyapokea, lazima tuwe tayari kupokea. Lakini Biblia imetoa maelekezo kwa wale ambao ni wagane na wajane ambao umri wao bado ni vijana. Biblia inatoa maelekezo haya. Wakorinto, Timotheo wa kwanza 5 fungu la 14 na la 15. Sikiliza. Biblia inatoa maelekezo. Timotheo wa kwanza 5:14 na 15. Basi napenda wajane ambao si wazee waolewe, wazae watoto, wawe na madaraka ya nyumbani, ili wasimpe adui nafasi ya kulaumu. Kwa Biblia inatoa maelekezo wale ambao bado ni vijana. Maana nimesema kukuta ujane hakutegemei una miaka mingapi. Unaweza kuwa na miaka 25, 30 tayari unakuwa mjane. Sasa nasema kama bado ni kijana, Biblia inatoa maelekezo, tafuta mume, olewa ili usimpe ibilisi nafasi. Kwa nini? Kwa sababu wengi baada ya tukio hili waliingia na hawakujua, wameamua kumlaumu Mwenyezi Mungu na wamemwacha Mungu. Fungu la 15 nasema, kwa maana wengine wamekwisha kugeuka na kumfuata shetani. Yaani baada ya kuwa mgane na baada ya kuwa mjane akawa peke yake, akageuka akamfuata shetani. Ambaye sasa Mungu huyu mimi naona alikuwa hayuko pamoja nami, kwa nini aliacha mume wangu akafa, alafu ni kijana tu ndio na mimi ni mjamzito alafu anakufa, hata katoto hajakaona kazaliwa. Unamuuliza Mungu hivi? Basi mimi namwacha Mungu. Wamegeuka wengine.
Na ndio maana napenda kukutia moyo wewe ambaye unaishi kwenye maisha ya ndoa na mume wako, kwamba likitokea usije ukageuka kumfuata shetani na ukaanza kulaumu. Maana wengine tayari wameshageuka, wamemfuata shetani, wanalaumu. Kwa nini Mungu amefanya mambo yamekuwa na mume wangu amekufa, mke wangu amekufa, mimi naamua kuachana na Mungu. Na maana Mungu hayupo, ndio maana yake. Wengine wamegeuka wakamfuata shetani. Wakorintho wa kwanza 7 fungu la 8 na 9, Biblia inasema, lakini nawaambia wale wasio bado na wajane ni heri wakae kama mimi nilivyo, lakini ikiwa hawezi kujizuia na waoe, maana ni afadhali kuoa kuliko kuwaka tamaa. Nilishawaelekeza tulipojifunza mada zetu kwamba Mungu aliumba tamaa kwa mwanaume na kwa mwanamke, na hizo zenyewe nilikutoa maelekezo vizuri. Sasa ukikuta zinakupa shida, oa. Usije ukaingia kwenye dhambi ukamwacha shetani. Ndani ya Biblia tunao wagane kadhaa ambao hatuwaiti wagane, maana wengine hawakufiwa. Kwa mfano Nabii Yeremia. Nabii Yeremia hakuoa, lakini alimtumikia Mungu na Mungu alimwambia usioe. Si kwamba alikuwa na tatizo, alikuwa yuko fiti kabisa kimwili na afya yake salama, lakini Mungu alimwambia Yeremia, nimekuita kwa kazi yangu, hakuna kuoa. Yeremia 16 fungu la 2, Biblia inasema wewe hutaoa mke wala hutakuwa na wana wala binti mahali hapa duniani. Yaani Mungu anamwambia Yeremia, we kazi yako ni kufanya moja tu, kazi yangu hakuna kuoa. Hakuna kuoa wala hutazaa watoto. Ni Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hiyo hakuoa. Ndio maana anasema kuwa na mke au kuishi kama hujaoa hujaolewa na wala sio tatizo. Lakini tunajifunza habari za Mariamu Magdalena, hakuwa na mume. Mariamu Magdalena hakuwa na mume, yule ambaye alimpaka Yesu mafuta na yule ambaye alikuwa wa kwanza kwenda kaburini na aliyehubiri kuwa Yesu amefuka, yule mama hakuwa na mume. Alikuwa kwanza ni kahaba, lakini baadaye akamkubali Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi, mwisho akawa mtu wa Mungu aliyeishi akimtegemea. Kuishi bila mke au mume kisiwe kigezo cha kutokufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Naomba Bwana tubariki na Bwana akubariki wewe uliye katika familia. Jua haya ambayo tumeendelea kuyapitia katika safari yako ya maisha. Unapoishi na mume wako na mke wako, jua kwamba siku moja utabaki mgane na utabaki mjane. Hilo ulifahamu na umuombe, linapotokea uwe tayari kulipokea, maana tuko katika dunia ya dhambi tunapojiandaa kurudi nyumbani. Bwana awabariki sana. Karibuni tena wakati mwingine Bwana akipenda kwenye mikutano na semina kama hizi, ili ziendelee kututayarisha katika ndoa zetu, ili tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tuinamishe vichwa tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na ulituletea ndoa iwe sehemu ya faraja katika dunia hii. Tusaidie kwa ajili ya kufuata maelekezo yako ili tufurahie maisha yetu ya ndoa. Wapo akina baba na akina mama ambao kumekuwa na shida na changamoto mbalimbali. Ninawaombea wote wakukimbilie wewe kama mwokozi wao, ili ubadilishe mioyo na nia zao, wafurahie maisha yao. Asante kwa sababu utatubariki tukikumbuka na vijana wetu ambao tunaombea, wasaidie wanapoishi waliwakilishe vyema jina lako. Tunaomba utubariki kwa sababu tumeomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Mbeya 2019. Mbeya 2019. Ni watazamapo tunaona kama wengine tu na butua, sijui shida ni nini, lakini basi yote ni heri. Tunamshukuru Mchungaji Ndingani Ngondo kwa semina. Mimi niziite hizi ni semina zilizojaa sawasawa. Jana tulikuwa na habari ya vijana, lakini leo ameshughulika na wagane na wajane. Bila shaka Mungu anaendelea kumtumia vyema, nanyi mnaendelea kubarikiwa. Tunatoa shukrani za pekee kwenu ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia Star Religion moja kwa moja kutokea hapa Ikulu. Shukrani za pekee kutoka studio kuu pale Mwanza. Lakini vile vile tushukuru kwa wale ambao mnaendelea kututumia taarifa kutokea vituoni humo. Kwa namna nyingine ya kipekee tuwaombe tu, tunaamini batizo zimeanza kufanyika na tumepata baadhi ya maeneo wakisema kwamba batizo zimefanyika Ijumaa na Jumamosi na zitafanyika tena. Bila shaka hizo taarifa zaweza kutumwa kwetu moja kwa moja na Mungu awabariki sana. Moja kwa moja kutoka Busega, Simiyu huko, Juliana anasema watu zaidi ya 20 wanahudhuria na mmoja tayari alishajitoa kwa ubatizo. Sengerema Mwanza, Richard Mwisua anasema Bwana atukuzwe, tunabarikiwa sana na mahubiri. Mungu akubariki Richard kutokea hapo Sengerema. Lakini Abubakari Jumanne yeye anasema mimi nawapongeza sana kwa mahubiri mazuri, nimejifunza japo mimi ni Muislamu.
Kikubwa naomba mniombee dua matatizo yasambae. Mungu akubariki sana Bwana Abubakari Jumanne, nasi tuko pamoja nawe. Bila shaka tutaendelea kukuombea na Mungu atakutia nguvu, na hayo matatizo si tu kuyeyuka, yatatoweka milele na milele. Moja kwa moja hadi Kijilishi, mtaa wa Mkula kule. Mtu wa Mungu Alois anatutumia taarifa na anasema kwamba wastani wa watu 65 kila siku wanafuatilia mahubiri ya Tumekaribia Nyumbani. Watu 11 walibatizwa. Mbarikiwe sana kutokea hapo Busega. Lakini Buhemba huku ni nyumbani huku. Magunga Butiama anasema, Mwalimu Musa Magubu anasema kwamba tangu kuanza nimeweka kipaza sauti kwangu na majirani wanasikiliza na kubarikiwa sana. Mmoja ameomba kujiunga na kanisa letu. Barikiwa, barikiwa sana kutokea hapo Buhemba. Tumekuwa na mfululizo wa vipindi hivi vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mbaraka huu. Tunaingia katika kipindi kingine tena cha hotuba ya siku ya leo, na kama kawaida tumekuwa na mchungaji wetu Kenan Mwasomola, na leo anakuja kwetu na somo zuri sana ambalo linasema mapigo saba ya mwisho. Mapigo saba ya mwisho. Huenda umewahi kusikiliza nyimbo watu wakiimba mapigo saba yamekaribia kwa wasiotii amri za Mungu, na leo umefika wakati sasa tutakuja kujifunza kuhusu haya mapigo saba kwa kina. Tafadhali andaa moyo wako, andaa akili yako, daftari yako, notebook kama unayo basi iweke sawasawa, kwa sababu tunaenda kuyachimbua maandiko, na Mungu awabariki sana. Kabla ya kuanza kipindi hiki atakuja kwetu mchungaji Sadik Mwakanyelenge. Yeye atatuongoza kwa ombi, lakini pia fungu kuu, na baada ya hapo kwaya yetu ya siku, kwaya ya MAPS, hawa wadhamini wetu Mbeya Adventist Pre and Primary School, lakini leo tunao wale wa primary school ndio watakaotuongoza kwa wimbo mkuu wa mkutano. Lakini kabla ya hayo basi mchungaji Mwakanyelenge atatusomea fungu kuu na kisha kutukabidhi mikononi mwa Mungu. Halafu itakuja ile kwaya na kisha mtumishi wa Mungu mwinjilisti na mchungaji Kenan Mwasomola atakuja kwa ajili ya hotuba ya leo. Barikiweni sana.
Ni kitabu cha Wafilipi sura ya 3 fungu la 20 na 21. Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayebadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana mwili wake wa utukufu, kwa wema ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema jina lako litukuzwe na unaendelea kujitukuza katika mikutano hii. Tunaomba tena jioni ya leo ya siku ya Alhamisi, wakati ni kilele cha mikutano hii, kama ambavyo umeendelea kujidhihirisha katika mikutano hii tangu ilipoanza, tunaomba endelea kujidhihirisha tena katika siku ya leo. Mtumie mnenaji wa siku ya leo, watumie waimbaji wa siku ya leo, yote atakayofanyika yakafanyike chini ya penzi yako, na watu wote tuendelee kutoa maisha yetu kwako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.